Na mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye unaitazama channel hii ya PharmacyYetu, leo nataka nikufundishe matumizi au jinsi ya kutumia Vaseline. Watu wengi wamekuwa hawajui matumizi sahihi ya mafuta haya. Sasa mafuta haya yana namna nyingi sana ambayo unaweza kuyatumia na watu wengi hawajui. Sasa leo nataka nikufundishe njia kama 10 matumizi sahihi ya mafuta haya ya Vaseline. Jambo la kwanza, Vaseline hii licha ya kupaka kwenye ngozi, matumizi yake ni kwamba unapokuwa na zipo ambayo imekuwa ni ngumu, unachukua mafuta yako ya Vaseline haya unaweka kwenye zipu yako husika, yaani unapaka kwenye njia hii, unapaka kwenye njia hii ambayo zipu ndio inapopita. Ukishapaka mafuta haya, zipu yako itakuwa imeshapona. Hayo ni matumizi mojawapo ya Vaseline kwenye masuala yetu ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo ukiwa na mafuta haya, jambo la kwanza, faida mojawapo sio kupaka tu kwenye mwili au kwenye ngozi, faida mojawapo ni pamoja na kutengeneza zipu. Kwa hiyo tunapozungumza zipu, maana ni kwamba hata kama ni begi lako, ni nguo yote ile imekuwa na shida, tumia mafuta haya. Sasa ukishatumia mafuta haya kwenye upande wa zipu, lakini pia mafuta haya unaweza kutumia kwenye masuala ya pete. Kwa mfano ambao unaovaa pete kwamba pete inakuwa imekubana sana na haiwezi kutoka, unachukua mafuta haya haya unapaka kwenye kidole chako hicho. Ukishapaka mafuta kwenye kidole chako hicho, ukija kuchomoa pete yako hiyo, pete yako inatoka vizuri. Sasa wakati naendelea kuzungumza hivi, inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii. Nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Sasa jambo jingine tena, kuna masuala pia ya nguo kama hivi, kwamba labda kama nguo yako ipo namna hii na labda kuna doa kubwa ambalo linaonekana kwenye sehemu nyeupe kama hii, Vaseline hii licha kutumia sabuni ya unga, licha kutumia sabuni ya kipande, mafuta haya Vaseline haya licha kupaka kwenye ngozi yako unaweza ukayatumia. Unachukua kidogo unapaka sehemu ya doa, unachukua mafuta yako kidogo unaweka sehemu ya doa. Ukishaweka sehemu ya doa, unachukua kipande cha sabuni hata kidogo sana, ukiweka sehemu ile, haina haja hata kupikicha namna hii au kufikicha namna hii, doa litaondoka lenyewe. Lakini pia matumizi mengine ya Vaseline, licha ya kupaka mafuta hayo kwenye ngozi zetu za kila siku, kwa wale ambao mna watoto wadogo, unakuta mtoto mdogo ni kama kuna vipele vimetoka ndani kwenye shingo yake hii, au wakati mwingine kwenye makalio, kwa sababu aidha ya joto au baridi. Haya mafuta pia ni dawa mojawapo. Lakini pia kwa wale mama ambao wamefanyiwa operation na kutesa kwenye sehemu yako ya tumbo, chukua mafuta haya paka sehemu yako ambayo umefanyiwa operation, na ukaishia ndani ya muda mfupi sana maumivu yako yatakuwa yameondoka. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Endelea kufuatilia channel hii, lakini pia nikuombe uweze kufanya jambo la ungwana, uweze kusubscribe kwa kutokuwa umefanya jambo la maana sana. Asante sana.